Yetu ni hekalu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi wote ni hekalu, miili yetu ni hekalu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yesu ndiye kichwa cha kanisa, tena yeye ndiye msingi wa kanisa. Yeye alikuwako kabla ya vyote, tena yeye yote katika yote. Yesu ndiye kichwa cha kanisa, tena yeye ndiye msingi wa kanisa. Yeye alikuwako kabla ya vyote, tena yeye yote katika yote.
Kweli Bwana Yesu we.
Mambo yote, mambo yote, Mambo yote katika kanisa.
Kweli Bwana Yesu we.
Mambo yote, mambo yote, Mambo yote katika kanisa.
Kweli Bwana
Mambo yote, mambo yote, Mambo yote katika kanisa.
Yesu we.
Pasaka ilikuwa
Sikukuu, Bwana Mungu alipowakomboa wana wa Israeli.
Pasaka ya mwisho
Ya Bwana Yesu alifanya Pasaka pamoja na wanafunzi wake.
Hata siku ya kwanza
Ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu.
Wakamwambia Yesu,
Ni wapi Bwana utakapotukuandalie uile Pasaka?
Pasaka ilikuwa
Sikukuu, Bwana Mungu alipowakomboa wana wa Israeli.
Pasaka ya mwisho
Ya Bwana Yesu alifanya Pasaka pamoja na wanafunzi wake.
Hata siku ya kwanza
Ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu.
Wakamwambia Yesu,
Ni wapi Bwana utakapotukuandalie uile Pasaka?
mioyo yetu? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu aje akae ndani yetu. Na sisi je, tumeandaje mioyo yetu? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu aje akae ndani yetu. Na sisi je, tumeandaje mioyo yetu? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu aje akae ndani yetu. Na sisi je, tumeandaje mioyo yetu? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu aje akae ndani yetu.
Tazama yamekuwa mapya, mambo yote yamebadilika. Tazama yamekuwa mapya, mambo yote yamebadilika. Katika nchi ile walikuwepo wachunga wakikaa makondeni, wakilinda kundi lao kwa zamu siku zote yeyeye. Katika nchi ile walikuwepo wachunga wakikaa makondeni, wakilinda kundi lao kwa zamu siku zote yeyeye. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangazia pande zote. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangazia pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema. Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote yeyeye. Ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote yeyeye.
Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu. Oh, Yesu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Yesu Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Walikuwepo pamoja naye Malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu, walikuwepo pamoja naye. Huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu wote aliowaridhia Bwana. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu wote aliowaridhia Bwana. Iwe amani kwa watu wote, iwe amani kwa watu wote, iwe amani kwa watu wote, iwe amani kwa watu wote. Amani ameleta Bwana, ameleta Kristo. Amani ameleta Bwana, ameleta Kristo. Dunia yote iwe nayo amani, dunia yote iwe nayo furaha. Amani ameleta Bwana, ameleta Kristo. Amani ameleta Bwana, ameleta Kristo. Dunia yote iwe nayo amani, dunia yote iwe nayo furaha. Hakuna haja tena ya kulia shida, hatuna muda tena wa kunung'unika. Hakuna haja tena ya kulia shida, hatuna muda tena wa kunung'unika. Ni muda shangwe, nderemo na vifijo, ni muda shangwe, nderemo na vifijo. Kipofu shangilia, kama zikazaliwa, kiwete shangilia, kama zikazaliwa, tasa shangilia, kama zikazaliwa, mjane shangilia, kama zikazaliwa, futa machozi, machozi, futa machozi, machozi. Kiongozi mwamba Yesu kazaliwa, uweza kifalme utakuwa mabegani mwake. Kiongozi mwamba Yesu kazaliwa, uweza kifalme utakuwa mabegani mwake. Acha, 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 tawanya maadui, acha, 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 ondoa vizingiti.
Tawanya maadui, ondoa vizingiti, Yesu ni mwamba. Wewe usikiaye, salimisha maisha yako kwake Yesu, uwe huru. Usishupaze shingo yako, salimisha maisha yako kwake Yesu, uwe huru. Neema ipo mlangoni, Yesu abisha hodi, fungua aingie. Neema ipo mlangoni, Yesu abisha hodi, fungua aingie, amalize shida, atatue taabu zako, amalize shida.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako wakati huu na masaa haya ambayo Bwana umetuwezesha kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusudi lako. Tunashukuru Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada hii, na sasa tunavyoendelea tunaelekea kwenye kipindi cha kutolea. Tunaomba Mungu ukapate kutufungua mioyo yetu ili tukapate kukujaribu wewe kwa njia hii ya matoleo, maana uliahidi utafungua madirisha na milango yote ya baraka, utamimina baraka katika maisha yetu yote, utamimina baraka katika maisha ya kiroho, utamimina baraka katika kazi zetu, kazi zetu zote za mikono Mungu utazibariki kupitia matoleo hayo. Na Bwana ukapate kutimiza mahitaji ya kila mmoja anapokutolea sadaka hii. Ninaamini analo neno atakalolinena kwa ajili ya sadaka yake. Mungu tunaomba ukapokee na zikafanye kazi yako sawasawa na makusudi yako. Nikiomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Yesu Kristo anajitosheleza. Ukimwamini, ukimwamini utapata baraka za uzima. Ukimwamini, ukimwamini Yesu ni kila kitu, anajitosheleza. Ukimwamini utapata vyote. Yesu Kristo anajitosheleza. Ukimwamini, ukimwamini.
Sasa Bwana, endelea kutukumbusha, endelea kutuonyesha kwamba uko pamoja nasi katika biashara zetu, uko pamoja nasi katika kazi zetu, na kazi hizo zote ili zilete matunda na matoleo katika nyumba yako, ili watumishi wako waweze kupata mafao kwa ajili ya kazi njema wanayoitenda. Naweka mikononi mwako sadaka walizozitoa, naweka mikononi mwako matoleo yote ambayo wameyatoa, ili wote kwa pamoja wakabarikiwe na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Somo letu la pili linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 5. Baada ya kusoma tutaongoza wimbo wa kuabudu na baba mchungaji Machibola utafika kumweka mikononi mwa Bwana mnenaji. Neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo yakawa mkononi mwake. Ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Hilo ndio somo letu la pili. Kiongozi, karibu tupate wimbo wa kuabudu.
Kanisa la Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba wote tusimame tumheshimu Mungu, tuingie katika wimbo wa kuabudu. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako nani Baba?
Nani kama wewe?
Kimbilio nyakati zote nani Baba?
Nani kama wewe?
Waweza kama wako nani Baba?
Nani kama wewe?
Msaada wetu Baba nani Bwana?
Nani kama wewe?
Haleluya, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
haleluya, haleluya,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
haleluya, tunaimba
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Baba, Baba, Bwana Yesu hakuna.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Haleluya, tunaimba
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mungu wetu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii inayoendelea. Asante kwa ajili ya yote yaliyopita, na sasa tunakualika kwenye kipindi cha neno katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunajiweka mikononi mwako tukiomba kwa ajili ya usikivu.
Mioyo yetu na akili zetu zielekee kwako kupokea sawasawa na mapenzi yako. Tunamwombea mtumishi wako Baba Mchungaji Meshaki Igosha ambaye umemsimamisha kuleta ujumbe wa neno lako. Baba, kwa ajili ya mamlaka yako na kwa nguvu zako, mtumie sasa kama ulivyomwandaa. Mpe neno la uzima. Neno lako litamalaki katika mioyo yetu, litujenge, lituinue, litufundishe, lituimarishe katika safari ya imani. Tunajua yako mapambano ya yule mwovu Ibilisi, lakini hana nafasi kwa sababu ulimshinda pale Kalvari. Baba, ukatangaza uhuru. Ndio maana tunakuabudu tukiwa huru. Sisi ni washindi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba useme nasi, utukufu wako ukashuke, neema yako ionekane. Tembea Kristo mwana wa Mungu katikati ya ibada hii, katika mioyo yetu, katika neno lako Bwana tukuone. Karibu Yesu Kristo utufundishe. Karibu Yesu Kristo umtumie mtumishi wako kama ulivyomwandaa. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, vijana mpo? Mbona mmepoza? Vijana mpo? Ni wakati wenu sasa. Mungu amewakumbuka na ametoa mistari hii, na mistari katika sura hizi zote inazungumzia kijana Yusufu. Kijana Yusufu alikuwa mwadilifu. Kijana Yusufu alikuwa na imani thabiti. Kijana Yusufu alikuwa ni shujaa. Ni mambo mengi ambayo unaweza kuyaona kwa kijana huyu Yusufu katika sura hizi. Kwa hiyo vijana, hebu hata wakati tunapoondoka mahali hapa, hebu kasifunue sura hizi, umkamuone kijana huyu Yusufu. Lakini pia hata kule mwanzoni akiwa bado ni mdogo, kijana mdogo, alibezwa sana na ndugu zake, lakini kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, alikuwa pamoja na Mungu, aliishi maisha ya ushindi. Ndugu zake walimsuta sana, kaka zake na ndugu zake, lakini Yusufu alikuwa ni kijana ambaye ni mshindi, maisha ya ushindi. Ni kijana ambaye alikuwa na baraka nyingi, lakini ni kwa sababu, zipo sababu ambazo tunakwenda kuziona kwa kifupi katika kipindi hiki kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu wa ibada ametusomea mistari. Niombe sasa na mimi nisome mistari hii kwa sababu ya kuokoa muda ambao muda nao sio rafiki. Nitasoma katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Tunasoma, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maneno haya ni maneno ambayo yanagusa sana, hasa sisi vijana. Sisi hatujitoi, lakini kwa sababu kama vile ratiba ilivyokuja na kiongozi wetu wa ngazi ya juu, askofu mkuu, alibeza sana siku hii ya mwisho iwe katika kundi hili kubwa la vijana. Kijana Yusufu tunamwona jinsi alivyoishi.
Aliishi hapa duniani. Mtu anaweza akajitetea kwamba labda aliishi hapa duniani. Na ubaya kabisa maisha yake alianza kuwa magumu hata akiwa pale nyumbani. Hata alipachikwa jina na ndugu zake. Alipachikwa jina mtu mno wa mashiroti, mandoto. Wanapomwona wizo mandoto, wizo wa mashiroti, alibezwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kijana huyu Yusufu ni mfano wa kuigwa. Kijana Yusufu. Wakati naangalia maneno haya yamerudiwa sana. Hebu nisome kwa kuruka ruka kwa sababu ya muda wetu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Ndugu zangu, Bwana, neno la Mungu linamshuhudia kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ndiyo sababu ya kustawi, ndiyo sababu ya maisha ya ushindi, ndiyo sababu ya maisha ya baraka, maana Bwana alikuwa pamoja naye. Mpendwa kijana, hebu jiulize, Bwana yuko pamoja nami? Hili ni swali la kujiuliza. Mtu anaweza akapuuza kwamba ni nini kitanisaidia, lakini ni jambo la kujiuliza sana. Kweli wewe Bwana yuko pamoja nawe? Tumeona faida nyingi ambazo ukizisoma katika sura hizi za Mwanzo, ingawa hata kule nyuma unaweza kukuta mambo ya Yusufu, lakini hapa sasa anapata sifa, anamwagiwa sifa kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Tafakari kwamba kijana sasa Yusufu yuko mbali na familia yake, au yuko mbali na wazazi wake, yuko Misri, nchi ya ugeni kabisa, lakini Bwana bado akiwa pamoja naye. Bwana akamfanikisha njia yake. Tunaona neno la Mungu linashuhudia kwamba akazidi kustawi. Na huyu bwana Potifa ambaye alimnunua naye akagundua. Tunasoma katika ule mstari huu wa 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaiweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi wa nyumba yake huyu Yusufu na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Ndugu zangu, Mungu atusaidie sana, hata mimi, sisi sote, hasa kwa sababu ni siku ya vijana, kujiuliza kweli mimi Bwana yuko pamoja nami? Ni jambo la kujiuliza. Unajua matendo huwa yanashuhudia au yanazungumza. Bwana akiwa pamoja na wewe, hata wao hujasema watakushuhudia. Tunaona Yusufu hata ile nyumba aliyoishi ikajaa baraka. Tunasoma katika mstari huu wa 5 kwamba ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Hili ndiyo neno kubwa la kwanza ambayo tunaweza kuliona.
Basi kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, hebu tuingie katika hatua nyingine. Hili ni jambo la kwanza kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Ukiendelea kusoma ukirukaruka utaona hebu tusome kwanza mstari wa 21 sura hiyo ya 39 ya Mwanzo. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Wakati ule sasa alikuwa amefungwa, lakini Bwana bado yuko pamoja naye. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na vyote na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Kijana Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Ukiwa pamoja na Mungu utaona matokeo mazuri na ya baraka na mafanikio. Basi ukaje mtihani katika sura hiyo ya 39 kuanzia ule mstari huu wa 6, labda nianzie pale 6. Akayaacha yote yaliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Mtu ambaye ana Mungu, kijana ambaye ana Mungu. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikiliza alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Ndiyo maana tunaona matokeo haya mazuri ya ushindi mkubwa. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Sasa hapa kuna jambo jingine ambalo linajiongeza la pili. Naomba Mwalimu Magembe utusomee Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 27.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala msimpe nafasi Ibilisi. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya Kikristo, daima shetani anatafuta nafasi kwa kila mmoja wetu. Ukisoma katika kitabu cha Petro, kwa sababu ya muda wetu, katika Petro ile sura ya Petro ya kwanza sura ya 5 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa nimekuja sasa kwa shabaha yenyewe, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yeye anatafuta nafasi. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Waefeso akasisitiza neno hili kwamba wala msimpe nafasi Ibilisi. Neno letu katika waraka huu wa Petro kwamba anasema mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ngurumai huzunguka zunguka, ile zunguka zunguka yake anatafuta nafasi, sio zunguka zunguka ya bure, anazunguka zunguka akitafuta nafasi. Mpendo wetu Paulo anasema wala msimpe nafasi Ibilisi. Ndugu zangu vijana, kama tulivyoambia kwamba tuwaombee vijana pamoja na kuombewa, na ninyi pia muwe katika mstari wa mbele ya kutompa nafasi Ibilisi.
Maana shetani anatafuta kwa bidii, kwa hali na mali. Anazo mbinu, tena ameshuka kwetu, mwenye ghadhabu nyingi. Mwenye ghadhabu nyingi. Tunajua ghadhabu. Watu wa Mungu, tufanye nini? Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu maandiko matakatifu yapo. Yusufu alikuwepo, tunaona ushindi wake, akashinda. Ni kwa sababu hakumpa nafasi Ibilisi, maana Mungu alikuwa pamoja na yeye. Vijana hatuwatishi, lakini lazima tuseme maandiko matakatifu, maana maandiko hayatutishi, yanatufundisha, yanatuonya, yanatupa angalizo, yanatupa tahadhari kwamba tujue wakati tulioufikia sasa. Ndugu na ndugu hawasalimiani ndani ya kanisa moja. Akimwona anakuja, wewe bwana wapandika shida, anakata njia. Hawasalimiani, wanakaa ndani ya kanisa moja. Chuki, uadui ndani ya kanisa. Ni kwa sababu shetani amepata nafasi. Tunamshukuru Mungu kwamba Yusufu hakumpa nafasi Ibilisi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na ndivyo hata wewe na mimi, ukiwa pamoja na Mungu, shetani hatapata nafasi. Nasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nisiwe na maneno mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya juma hili ambayo tumekuwa nalo la maombi na maombezi. Leo ni siku ya vijana. Vijana, wewe kijana unaposikia maneno haya uko wapi? Uko wapi? Tumesema maneno mengi hapa ambayo tunaombea vijana, masomo yao, mitazamo yao, malengo yao, mawazo yao, maneno yao, matendo yao, mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, shetani anatupeleka kubaya. Tumeona jinsi alivyoingia kwa Yuda, alimfikisha pabaya. Tunavyosoma neno la Mungu. Hebu tumalizie sasa na kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 20. Mpendwa, tusomee Mwalimu Magembe.
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi,
Kwa sababu alikuwa amehesabia pamoja na sisi huyo Yuda.
akapata sehemu ya huduma hii.
Akapata sehemu ya huduma hii. Alikuwa wanafunzi, na tena jamani, alikuwa mwanafunzi ambaye ana cheo ndani ya wanafunzi, maana alikuwa ni mhasibu. Eti huyo ni mtu mdogo huyo? Alikuwa mtu mkubwa sana. Endelea baba.
Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humu. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia.
Basi hapa hapo mstari wa 20 mwisho. Samahani. Ndugu zangu wapendwa, mara kwa mara huwa nasema neno hili. Huwa najiuliza, hivi Yuda alipojinyonga alikwenda kujinyongea wapi? Wakati mwingine angalia hata hili kanisa sijui pale juu. Sijui akaweka kamba yake sijui ni nini. Lakini sijui ilikatika. Biblia imenyamaza mambo hayo. Alianguka kutoka kule juu. Wiza witarecha amabora gakukete kene. Kufu mahanze. Kweli mtu anaweza akacheka, lakini kwa sababu tumesoma huku shetani alimuingia nani? Yuda.
Akikuingia baba, akikuingia mama, vijana ambao wameingiwa na shetani ni wakuhurumia. Ni wakuhurumia. Na ndiyo maana askofu mkuu anasema tuombee kundi hili, maana limevamiwa sana na shetani, si kwa ulevi, si kwa uzinzi na kadhalika, na mambo mengi mabaya shetani amelivamia. Naomba tusimame. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Nimwombe mchungaji, samahani mchungaji, wakati tunaimba beti hizi mbili atakuwa anarejea hapa mbele ili kuhitimisha na mkutano huu au ibada hii. Beti la pili, twende pamoja. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Shukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno la uzima. Umetuonyesha mafanikio yetu, mafanikio ya vijana, mafanikio ya watu wote ni Mungu kuwa pamoja nao. Kila aliye pamoja na Mungu amefanikiwa. Ni baraka kwa Mungu mwenyewe, ni baraka kwa familia yake, ni baraka kwa jamii, ni baraka kwa taifa lake. Mungu, tunakushukuru kwa sababu neno lako limetufundisha tufanyike kwa baraka kama ulivyotuita katika nuru yako. Kwa umoja wetu kama kanisa, wote tuliokombolewa, tufanyike kuwa baraka katika kanisa letu, tufanyike kuwa baraka katika jamii zetu, tufanyike baraka kutoka familia tunazotoka, tufanyike baraka katika taifa letu la Tanzania. Na Mungu utatukuzwa na baraka zako utaziachilia. Tumeona vile ulivyoibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya baraka iliyopitia kwa mcha Mungu Yusufu. Ukabariki kila kilichokuwa katika nyumba ya mtumishi huyu, ukabariki utumishi wa Yusufu na mali zikaongezeka na za mashambani. Mungu, tunaomba kanisa liwe sababu ya baraka, kanisani liwe baraka, nyumbani liwe baraka katika nchi yake, nchi yetu ya Tanzania. Baba, tunakutukuza kwa sababu tutafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na shukurani za mioyo yetu. Asante kwa kutuletea neno hili ambalo Mungu ni la muhimu na msingi sana. Tumekoswa baraka nyakati nyingi kwa sababu hatujaruhusu tende kazi pamoja nasi, lakini uko tayari kutenda kazi pamoja nasi katika mazingira ya aina yoyote. Yusufu alipita mazingira aina yoyote na kila eneo alikokwenda, kwa sababu ni mcha Mungu, ulipabariki mahali pale. Nasi Mungu tufanyike baraka namna hiyo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kuwa kisimani, Yesu kamwomba maji ili apate kunywa. Yule Msamaria alikuwa kisimani, Yesu kamwomba maji ili apate kunywa. Ndipo Msamaria akasema haiwezekani, maana Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani. Ndipo Msamaria akasema haiwezekani, maana Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani.
Yule mwanamke Msamaria akamjibu Bwana Mwokozi, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria, hatuchangamani, imekuwaje? Yule mwanamke Msamaria akamjibu Bwana Mwokozi, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria, hatuchangamani, imekuwaje? Yesu akamjibu yule mwanamke Msamaria, kama ungelijua karama ya Mungu naye ni nani akwambiaye maneno haya, ungelimuomba yeye maji, maana